Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo mara baada tu ya kuhappen. Sisi tunakuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kunako ukurasa wa Instagram wa Young Africans wameweza kutangaza kuhusiana na kila ambacho bana Engineer Hersi Said leo alitajwa kuongea na waandishi wa habari. Mpaka tunavyoongea hivi kikao hiko kinaendelea ambacho anafanya na waandishi wa habari. Nini kilichozungumzwa hapo na watu mashabiki mabilioni ya mashabiki wa Tanzania wamesubiria ni nini atakachokizungumza Engineer Hersi Said. Basi nikwambie kwamba taarifa kamili tunayo hapa, endelea kubaki nasi ili tuweze kukupasha nini kinachoendelea hapo kunako maskani ya Young Africans Twiga na Jangwani, hapo ambako Engineer Hersi Said moja kwa moja anaongelea swala zima kuhusiana na kile ambacho amewaita waandishi wa habari kuja kusikiliza nini kinaendelea. Tuna furaha kubwa kupata fursa hii ya kuingia mahusiano ya kiushirikiano na Kamisheni ya Utendaji ya Utalii chini ya Wizara ya Utalii ya Mambo ya Kale kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii hapa Zanzibar. Mahusiano haya yatadumu mpaka mwishoni mwa msimu 25-26. Logo ya Visit Zanzibar itaendelea kuwepo na kubaki kwenye jezi ya michuano yote atakayoshiriki Young Africans. Young Africans pia tunaitazama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kama jicho la Zanzibar. Mahusiano tuliyoingia leo ni kwa ajili ya kutangaza utalii wa Zanzibar kupitia klabu yetu na uhusiano. Haya sio kutangaza tu, bali ni kutoa elimu na uelewa juu ya vivutio vyote vya utalii Zanzibar. Aliweza kuiongea haya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said hapo jijini Dar es Salaam mapema leo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Akaendelea kuzungumzia msimamo wao kuhusiana na kila ambacho kilitajwa jana kunako kikao. Nini kitakachoendelea hapa? Basi ni kusihi kwamba uendelee kubaki nasi ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa kubwa zaidi ambalo linazungumziwa ni kuhusiana na kile ambacho watu wanatamani kujua ni nini kilichotokea jana na msimamo wa klabu ya Young Africans, hasa mara baada ya kumaliza kikao chao ambacho walizungumza na waziri wa michezo, sanaa na utamaduni Bwana Palamagamba John Kabudi, ambaye pia alikuwa sambamba na naibu waziri wa michezo Bwana Mwinyi Juma almaarufu kama Mwana FA, ambaye pia alikuwepo katika kikao hicho sambamba na msemaji wa serikali, lakini pia katibu mkuu wa wizara hiyo ya michezo Bwana Gerson Msigwa, ambaye yeye aliweza kuzungumza kwa ufupi sana na waandishi wa habari juu ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa ukaguzi na CAF hivi karibuni. Aliweza kusema ukaguzi umekwisha na umeenda vizuri, uwanja uko vizuri na upo tayari kwa mapambano. Lakini kuhusiana na yaliyojiri kunako kikao kilichofanyika jana, yeye aliweza kuzungumza bwana waziri hawezi kuzungumza chochote na mpaka pale ambapo ataitisha kikao na waandishi wa habari kuhusiana na hicho ambacho alikizungumza yeye Gerson Msigwa. Alisema kwamba waziri mkuu hana mamlaka ya kuzungumzia masuala ya football mpaka pale ambapo yeye Gerson Msigwa atazungumzia issue hiyo ambayo kwa sasa watu wamekuwa wakikaa wakisubiri nini kinachojiri na nini kilichoongelewa huko katika kikao hicho. Lakini kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba Sports Club, wao waliweza kuzungumza walichohitiwa wao ni kuhusiana na ustawi wa soka la Tanzania. Bana Murtaza Mangungu aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho wao waliitiwa na waziri wa michezo kwamba ni kuhusiana na ustawi wa na kukua kwa soka la Tanzania, lakini hakuna kilichozungumziwa juu ya dabi ambayo iliahirishwa. Hayo ndo aliyoyazungumza Murtaza Mangungu, lakini watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba hawawezi wakazungumza kuhusiana na hicho kutokana na kwamba FIFA hairuhusiani serikali iingilie masuala ya football. Kwa hiyo kama wataweza kuzungumzia masuala ya hiyo dabi Na nini walichokiongea na waziri wa michezo, basi FIFA moja kwa moja wataingilia kati na watalifungia shirikisho la mpira Tanzania TFF kujishughulisha na shughuli zozote za mpira. Kwa hiyo kwa maana hiyo wao wanazungumzia tu ustawi na ukuzi wa soka la Tanzania, lakini alienda mbali zaidi akaguzia kwamba kuhusiana na hiyo dabi, mamlaka wamesha kwisha kutangaza kwamba dabi ipo na tunasubiri tarehe ya mchezo ambayo itatangazwa, basi sisi tupo tayari kucheza, lakini hakuna kitu kingine, hakuna ziada inayoendelea mpaka hapo. Alienda mbali zaidi na kuzungumza kwamba sisi tunaangalia sheria na kanuni, na akazungumza kwamba kanuni zipo zaidi ya 54, huwezi kushikilia kanuni moja. Wenye mamlaka walitangaza kuahirisha mechi kikanuni kabisa, kwa sababu mamlaka wanaruhusiwa kuahirisha mechi kwa namna yoyote ile, lakini sawa, wanaruhusiwa kuahirisha kwa mechi kwa namna yoyote ile, lakini sio kinyume na taratibu na sheria za FIFA ambazo wameziweka hapa kunako upande wa kuahirisha mechi, kama hivi ambavyo mechi ya Simba na Yanga iliahirishwa Machi 8 ambapo ilitajwa kuchezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kuna mmoja kati ya mchambuzi mkubwa wa masuala ya michezo ambaye aliweza kuzungumzia kwamba Young Africans kuja uwanjani siku ya Machi 8 walikuwa kikanuni, kwa sababu ya haya yanayoendelea leo hii, kama Young Africans wasingeleta timu hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi wasingekuwa na mashiko kabisa, wangekuwa wanapiga kelele wamejifungia Avic Town. Lakini Young Africans walichokifanya ni kikanuni kabisa, kwa sababu katika sababu ambazo zimetajwa na bodi ya ligi kuahirishwa kwa mechi hazina mashiko. Kwa hiyo Young Africans walichokifanya wakaleta timu uwanjani ili hichi wanachokidai leo kiwe kina mashiko na kiwe kikatiba kabisa na kikanuni. Basi Young Africans wako halali kudai pointi 3 na magoli yao 3 kunako mchezo huu, na wako sawa kabisa kutoshiriki mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo ambayo itakutanisha na Simba kwa msimu huu wa 24-25, labda pale mpaka 25-26, hapo ndipo watakuwa radhi kucheza mchezo huu. Lakini siku za hivi karibuni wamenukuliwa viongozi na wazee wa klabu ya Simba, nao wakianza kutoka nje kutoa statement yao juu ya kila ambacho kinazungumziwa na Young Africans. Lakini unaona kabisa kwamba attention ambayo wanayo mashabiki wa Young Africans ni kubwa zaidi kuliko hawa wazee wa Simba ambao wao na wao wameanza kuzungumzia kuhusiana na makosa ya Young Africans. Lakini unaambiwa kwamba takriban mikoa 8 ya Tanzania mashabiki wa klabu ya Young Africans wametoa statement zao na kuhusiana na msimamo wao juu ya kutoshiriki ligi, kutocheza mchezo mwingine wa dabi, lakini pia kutokuwa na imani na bodi ya ligi, wakishinikiza bodi ya ligi ivunjwe kwa sababu wameshindwa kusimamia sheria na kanuni za mpira wa miguu hapa Tanzania. Kutokana na hali hiyo basi bodi ivunjwe. Kutokana pia na statement ambayo aliweza kuitoa Steven Mguto kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwa sasa, hili sakata la kuahirishwa kwa dabi kinyume na taratibu na sheria, yeye aliweza kusema kwamba Simba na Yanga zipo juu zaidi ya kanuni. Kwa hiyo kwamba hawezi akafata kanuni, atafata busara, kutokana na kwamba anahofia maisha yake pia, kwa sababu ukishusha Simba daraja au Yanga ukaishusha daraja, basi hata maisha yako yatakuwa hatarini. Akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba kama atashindwa yeye kama chairman wa board, basi ataishirikisha serikali, na ndo kitu ambacho kilitokea hapo siku ya jana, ambapo waziri wa michezo, naibu waziri, lakini pia mkurugenzi wa kamati ya michezo walikuwepo hapo katika kusikiliza hizo kero na kupokea malalamiko katika pande zote tatu, kwa upande wa Young Africans, upande wa Simba, lakini TFF na bodi ya ligi waliweza kuwasilisha na mambo yote yakaenda sawa.